Nyasaye erokamano
Nishukuru Mungu
moyawo dhoot kod okinyi
ambaye ametufanyia neema asubuhi.
kendo miyo an gi in wayudore
Amefanya mimi na wewe tumepatikana
e nyime mondo owuo kodwa.
mbele zake ili tupate kuongeleshwa.
Abende chunya mor nikech ayudora.
Mimi pia niko na furaha kwa sababu nimepatikana.
Nyasaye nowuoyo kodwa thuolo mokwongo ma ne oyudo kapok achopo,
Mungu ambaye alianza nasi kabla mimi nifike,
to nayudo kidendo wachne ka
nilipata neno lake likitukuzwa
kendo nawinjo kaka idendo Nyasaye.
na nilihisi jinsi alitukuzwa.
Ochako omiyo thuolo machielo mondo achung' malo.
Amenipa tena nafasi mara nyingine nipate kuinuka.
Ok naber ahinya mohingo in ng'ama obet piny.
Si kwamba ya mimi ni mzuri sana kushinda wewe ambao umeketi.
To Nyasaye nowuoyo kodwa ndalo machien kanyo
Mungu alituongelesha hapo nyuma
kendo nowuoyo kodwa weche malong'o ahinya
na alituongelesha kwa maneno mazuri sana,
ma samoro de bed ni wach Nyasaye romo ji to samoro doseromowa.
ambapo kweli kama neno la Mungu ingekuwa inatosha watu tungekuwa tumetosheleka,
Nyasaye osewuoyo kodwa malach ahinya chien kanyo
ya kwamba hapo nyuma Mungu ametunenea sana,
ma ne ayie ni Nyasaye en Nyasaye.
na nikakubali ya kwamba Mungu ni Mungu.
O thuolo ma antie go matin ka nitie wach moro madwaro ni mondo wawinji,
Nafasi niko naye kidogo sana, na niko na jambo nataka tusikie
mondo wawinjore gi kanisa.
ili tusikizane na kanisa,
Abiro dwaro jasomo mondo osomnago maler.
na nitahitaji msomaji apate kunisomea.
Wabiro yudo somo e Ruodhi mar ariyo.
Tutapata masomo kwenye Mfalme wa Pili.
Wabiro somo Ruodhi mar ariyo no 9 e wang'e.
Tutasoma kwenye Mfalme wa Pili hapo 9 kamili.
Nitie wach moro matin ma Nyasaye oketo kuoma kanyo.
Kunaye jambo duni sana Mungu ameweka kwangu katika hilo agano.
Mawacho niya, Elisha janabi noluongo achiel kuom jonabi mowachone niya, ng'wan lepi idhi Ramoth Gilead gi puga mar morno. Kichopo, dwar Jehu wuod Jehoshafat ma wuod Nimshi. Kisetundo kama entie, to gole kuom jolweny wetene kendo itere e ot ma iye. Eka ikaw puga mar mo iol e wiye, kikone ni, Ruoth Nyasaye owachone ni oseyiere mondo obed ruodh Israel. Ka isewacho kamano to yaw dhoot iring ia, kik ideki. Omiyo janabi marawerano nodhi Ramoth Gilead monwang'o jodong lweny kanie bura. Nowacho niya, Jaduong', adwaro loso kodi. Jehu nopenje ni, En ng'a midwaro loso kuomwa? En ng'a midwaro losogo kuomwa? Nodwoke ni, Mana in jaduong'. Mi Jehu noa malo modonjo e ot. Eka janabino noolo mo e wiye kawachone ni, Ruoth Nyasaye ma Nyasach Israel owacho niya, Aseyieri mondo ibed ruodh Israel. Inidek dhood Ahab ma ruodhu mondo achulgo kuor kuom Jezebel nikech nochwero remb jotichna ma jonabi kod jotichna mamoko duto. Dhood Ahab duto norum. Anatiek jo-Ahab machwo duto maonge kata achiel manodong' e Israel.
Amen.
Amen.
Wawe Nyasaye ogwedh ng'ama osomo Muma no maler kamano.
Tena Mungu abariki sana msomaji, ameisoma vizuri.
Ma e wach mawinjo ka an go gokinyi ni.
Hii ndio jambo ambao ninahisi niko naye na asubuhi.
Ka ok adhi matek ahinya, taluwe mos kaka osome no.
Kama sijaenenda kwa kasi sana na nikafuata neno jinsi imesomwa.
Okinyi nitie wach madwa nawuoye matin.
Asubuhi kunaye jambo duni nataka niongelee.
Abiro wuoyo kuom ng'ama Nyasaye oyiero.
Nitanena kwa yule ambaye Mungu amechagua.
Kendo abiro wuoyo kata Kuom ng'ama Nyasaye oluongo to okele nyime.
Na nitanena kwa yule mtu Mungu amemuita akaleta mbele zake.
Asewinjo ndalo mang'eny ni Nyasaye kaka tiyo opogore gi dhano.
Mara mingi sana nimesikia ya kwamba Mungu jinsi anatenda ni tofauti na binadamu.
Kendo kaka Nyasaye tiyo tijene opogore gi dhano.
Na tena jinsi Mungu anatenda mambo zake ni tofauti na binadamu.
Ndalo mang'eny asewinjo ni Nyasaye ng'ato ok nyal konyo tich.
Kwa wakati mwingi sana nimesikia ya kwamba Mungu naye hakuna anayejaribu kumsaidia kufanya kazi.
To Nyasaye owuon ema nyalo manyo ng'ato mondo okonyrego.
Na ni Mungu tu anaweza katafuta Mungu wa kusaidiana na yeye.
Ma miyo Nyasaye nyalo yiero ng'ato mondo okonyrego e tich moro.
Ndiposa Mungu anaweza akachagua mtu wasaidiane kwenye kazi.
Kendo Nyasaye nyalo kawo dhano moro kata dichuo kata dhako moket gire mar tich.
Mungu anaweza akachukua mwanaume ama mwanamke amweke kitu chake cha kazi.
Mano lwet Nyasaye morieyo matiyo kamoro.
Hiyo ni mkono wa Mungu ambao amenyosha na inatenda mahali.
Paulo wuoyo gi Timotheo ni ng'ama odwaro tich ma kamano odwaro tich mogen.
Paulo akanena na Timotheo ya kwamba mwenye ametafuta kazi kama hiyo ametafuta kazi ambayo inayotumainiwa.
Ma kata kaka wabet e kanisa kani, ka Nyasaye oketi mondo iti tichne, idwaro tich mogen.
Hata jinsi tumeketi hapa, Mungu akikuteua ufanye kazi yake, tayari umepata kazi ambayo inatumainiwa.
Muma wacho ni en tich maber, malong'o kendo mowinjore.
Biblia inasema ni kazi nzuri ambayo linafaa.
Haleluya.
Haleluya.
To mae wadwaro wuoyo kuom ng'ama Nyasaye oyiero.
Ndiposa ninaenda kunena kwa yule Mungu amemchagua ama amemteua.
Wach ma wayudo e Muma wuoyo ka ndalo moko Elisha, ndalo moko obedo janabi.
Neno tumesoma kwenye Agano inanena kwenye Elisha wakati alikuwa mnabii.
Mana kaka Elisha bende ne Nyasaye nowalo e kind anyuolane.
Jinsi pia Elisha pia Mungu alimteua kati ya ukoo wake.
Nitie jonabi mang'eny ma ndalono bende nitie.
Kunaye wanabii wengi walikuwa wakati huo.
Ne nitie mon gi chwo mane nyalo bedo jonabi.
Kulikuwa na wanawake kwa wanaume ambao wangekuwa wanabii.
Nyasaye noyiero Elisha mondo otime e thuolo ma kamano.
Lakini Mungu alimteua ama alimchagua Elisha amtumie kwa wakati kama huo.
Koro bad Nyasaye nokadho kuom Elija kadhi kuom Elisha.
Mkono wa Mungu ilipita kwa Elija ikafikia Elisha.
Kamano e kaka Elisha bende notiyo ka bade sudo ka Nyasaye tiyo kode kosudo.
Ndiposa hivyo Elisha pia alitenda kazi, mkono wake ikisonga.
Mano kaka pinyruodh Nyasaye obet kaka osudo mos mos.
Ndiposa hivyo ndio ufalme wa Mungu imekaa ikisonga polepole.
To nosudo e kinde moko mane oyudore jalweny moro mane iluongo ni Jehu.
Na ilifika wakati kulipatikana mwenye vita aitwaye Jehu.
Obende nondik e lweny maber mane jo-Israel nitie kaka Nyasaye ne nikodgi ndalo te.
Yeye pia aliitwa kwenye vita mbele za Mungu, jinsi Mungu alikuwa nao wakati wote.
Mae wach mabiro wuoyo kuom Jehu ahinya nikech en ema awinjo ka Nyasaye oketa kuome.
Ndiyo jambo nitanena kwa huyo Jehu sana, kwa sababu ninasikia ujumbe ambao Mungu amenipa kupitia Jehu.
Muma wacho ni Elisha nonyiso wuoyi moro matin achiel kuom jonabi matin ahinya
Biblia inasema ya kwamba Elisha akaambia kijana mdogo mmoja kati ya wanabii
ni ring iwuog mondo idhi idwarna Jehu mondo idhi iwire gi mo.
ya kwamba hebu toka utafute Jehu upate kunipakia mafuta.
Mana kaka kawuono wach Nyasaye bende noseyal, oseter e pepe kata e kanise kuonde ma wantie.
Jinsi hata leo pia neno la Mungu tayari limehubiriwa kote kote.
Kata sani ayie ni nitie wach mosewir gi mo mabiro wiro dhako kata dichuo moro idhi tigo tich maber.
Hata saa hii nimekubali ya kwamba kuna neno ambayo imepaka mwanaume mwanamke ambaye atatumikiwa naye.
E kinde machon no, Nyasaye ne oro janabi gi lwete owuon to ne idhi iwiro ng'ato kaka nowir Daudi ka Jesse.
Wakati wa kale Mungu angetuma mtu kwa mkono wake mwenyewe na anaenda anapaka mtu jinsi Jehu alipakwa.
E piny Israel nitie kethruok gi gik manosetimore momiyo nyaka ne wir Jehu gi mo eka weche Nyasaye ochop kare.
Kule Israeli kuna mambo yaliharibika na ndio ndiposa ilibidi mafuta itumwe na wapakwe, ndio neno la
Moko nigi pesa to wach Nyasaye to pok giyudo.
Kuna wanaume wametembea wako na fedha, lakini neno ya wamekosa.
Kaka Jehu bende jalweny to en kende ema ne Nyasaye owalo mondo oti kode.
Jinsi Jehu pia alikuwa mwenye vita, lakini ni yeye tu alichaguliwa.
To Jehu ok omino wach ni to mano ng'ama oori mondo iwuo koda.
Jehu kamwe hakubishana kwenye neno la kwamba umetumwa na nani uniongeleshe.
Okinyi aparo ni in ema Nyasaye oketi piny dwa ni owuo kodi mondo owiri idhi ilo e lweny.
Asubuhi na kukumbusha ya kwamba ni wewe Mungu
In gi warruok manyien.
Hata kama ni lango la masomo utaifungua ya kwamba uko na kifunguo.
Wasigu biro dong' gi lwetgi kisechulo kuor, wasigu biro dong' korumo te.
Maadui watabaki na mkono, watabaki wakiisha ya kwamba umepokea kifunguo.
To Jehu nopogore gi warruok ma wawuothogo kawuono.
Jehu alikuwa ni tofauti na wokovu tunaenenda nayo kisasa,
Ma ng'ato neno ni jowadwa warruok machon gi ma kawuono opogore.
ya kwamba mtu atasema ya kwamba wokovu wa kale na wa saa hii haifanani,
Ni chon ne wan gi moro mane idwaro ahinya to kawuono to wadwaro matin.
ya kwamba kitambo tulikuwa na ile ya kutafutwa sana, lakini saa hii ni kidogo.
Ni chon niwuoyo gi ji maber to kawuono iwuoyo marach.
Ya kwamba kitambo watu walikuwa wanaongeleshwa vizuri, wakati huu watu waongeleshwe vizuri.
Jehu oloso winjo nikech ka Jehova owuoyo to ere ng'ama dipingi.
Jehu akatengeneza usikivu, na kama ni huyo Mungu amenena, nani atapinga?
Nyasaye miwuoyo kuome ni ka lweny moro omaki gi Jehova to jathek bedo maonge.
Mungu ambao tunanena kwake ya kwamba vita vikikushika naye na hakuna yule wa kuwatenganisha.
Haleluya.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Yesu opaki. To ka nitie lweny e kindi gi dhano to Jehova bedo jathek.
Kama kuna vita katikati yako na binadamu, Mungu atakuwa wa kuwatenganisha.
Nikech gik ma wakedogo ok gin ji to gin chunje ma joloch kendo ma joteko.
Ya kwamba vile vitu tunapiga nazo sio binadamu na ni mioyo.
Haleluya.
Haleluya.
Ok gin ji mibiro mako gi dhako moro nyiego ni ok uwinjrugo nikech mano e lweny migoyo.
Sio binadamu ya kwamba utashikia mwingine wivu ya kwamba hiyo ndio vita mnapiga.
Iwinjo ni nitie warruok monego dhako kata dichuo maki.
Kunaye wokovu, mwanamke mwanaume anafaa shike.
Koweyo dhano nikech dhano rem to Nyasaye ema nyalo.
Akiachana na binadamu ya kwamba binadamu amepungukiwa, ni Mungu tu ndiye anaweza.
Kendo wan gi Nyasaye ma ok oyiero kanisa mileme.
Na tuko na Mungu hajachagua kanisa ambao unaabudu kwao.
Ni kata kane ichokori e Living Stream ka to in Nyasaye pok oluongi.
Hata kama uko kwenye living stream, lakini Mungu hajakuita.
Nitie luong mawinjo kod okinyi.
Kunaye mwito ninasikia na asubuhi.
Ma ka ng'ato nyalo mako mamanorego maber.
Pili mtu kama atashika na ajivishe naye,
Thuolo nitie biro chulo kuor ne wasigu.
kunaye nafasi utalipa kisasi kwa maadui.
To winj joma nowuoyo kuomi te biro dok chien kowinjo gima Nyasaye otimo.
Usikie wale wote waliongea kwako watarudi nyuma wakisikia kile Mungu anatenda.
Nikech wasigu ma yamogo nafwenyo ni ginyalo donjo kata kuom jalemo moro makadh kodi marach.
Ya kwamba haya mapepo ambayo ni mioyo yanaweza yakakuingilia mmoja wenu na kuharibu vibaya.
Ma in chal gima igori gi jalemo wadu to nitie Satan monego bed ni ikedogo.
Kana kwamba unapigana na mwenzako, lakini ni pepo unafaa kupigana naye.
To ma e wach mochunga matin kod okinyi.
Ndiyo jambo imeniinua na asubuhi kidogo,
Mondo aparie kuom Jehu jal mane Nyasaye oluongo.
ili alikukumbushe kwa Jehu ambao Mungu aliteua.
Ng'ama noyie mondo Nyasaye oti kode kaka dwaro.
Yule alikubali Mungu amtumie jinsi anataka.
To Ruoth
Mwingine Habakuku akimaliza maombi akaketi polepole na juu kidogo.
Okona abiro rito gik ma Jehova biro dwoka.
Sema na mimi nitangoja majibu kutoka kwa Mungu.
Awinje dwoko madhi yudo kuom weche masefulo.
Nisikie majibu kwa yale ambayo nimetaja.
To be Jehova to nyalo dwoko ng'ato adier?
Na kweli huyo Mungu anaweza kujibu mtu.
Ibiro wuoyo kendi kama ibete.
Utanena peke yako bali umeketi.
Muma moro wacho e Jeremia
Biblia inasema kwenye Yeremia
ni Nyasaye nochalo gima
Biblia nikasema akaita Jehu,
Onyise ni wuogi.
anamwambia toka,
Wuog e kind jolweny weteni.
toka katikati ya wenye vita wenzako, pata kuingia ndani, nataka kunena nawe.
Donj ane iye mondo awuo kodi. Jatich Nyasaye owacho ni mondo aket moni kuomi.
Mungu amesema nataka nikupake mafuta.
Kawuono ibiro ket mo kuomi gi thuon.
Leo utapakwa na moto,
Nikech nidonjo e dhood cha to kae kama mo nitie.
kwamba uliingia kwenye lile lango na hapa tuko na mafuta.
Nyasaye oseketo mo e kanisane.
Mungu tayari ameweka mafuta kwenye nyumba lake
Mondo mon ma warruok otamo mondo oyud warruok.
ili wanawake wanashindwa na wokovu wapokee wokovu wao.
Chwo ma wigi tek ok winj warruok mondo odonj e iye.
Wanaume shingo ngumu waingie kwenye wokovu.
Nitie wir mar mo manie kanisa ka.
Kunayo upako wa mafuta iko ndani ya kanisa
Manyalo miyo wayudo warruok ka wiwa tek maonge gima owinjo.
ambayo ilifanya tukapokea wokovu tukiwa na vichwa ngumu.
Ok ang'e ni in jalweny kiwango mane.
Mimi sijatambua wewe ni mwenye vita kiwango gani.
An chunya nyisa ni mo ni odni.
Moyo wangu inanionyesha kuna mafuta.
Wiro go mon malelo ma wigi tek.